Yes, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Fim Online, karibu kwenye Wanaume. Hii ni episode ya pili.
Ndio.
Ehe, tunaendelea na topic yetu au mada ambayo episode iliyopita tulikuwa tunazungumzia usafi.
Yeah. Usafi. Yeah.
Kwa hiyo usafi huko kama tulivyosema episode iliyopita umegawanyika kwenye
Ndio. Yeah, ilikuwa sio mchezo.
hatari sana. Umegawanyika kwenye sehemu tofauti tofauti. Kuna usafi wa mwili, usafi wa mavazi na vitu kama hivyo.
Ndio. Eh, eh.
Kwa hiyo tuliona episode iliyopita tuzungumze kidogo, lakini tuongezee tena kwenye episode ya pili kwa sababu kuna vitu bado tulikuwa tumevibakisha.
Mm. Mm.
Lakini all in all ilikuwa nzuri sana ile.
Eh, sio mchezo, umekutana na maoni huko.
Maoni yalikuwa ni mengi na
Eh,
kuna baadhi ya maoni au mtazamo au misimamo.
eh. Misimamo, ile ni misimamo.
Ehe, ile ni misimamo.
Yeah.
Tumeona jamaa yetu pale anasema
Huyu Baba Tifa Dangote. Baba Tifa anakuambia hivi, mimi naoga kwa wiki mara mbili tu. Yaani katika mchezo siupendi, ni mchezo wa kuogaoga, kwanza hauna faida yoyote.
wewe unaonaje?
Huu msimamo sio maoni.
Ah, sawa, kwenye huo msimamo wa baba anaitwa
Baba Tifa Dangote. Huyu sasa
Baba Tifa Dangote. Sio Nasibu lakini
huyu ni balozi.
kwa nini?
Huyu yeye anaitwa, wanamuitaga ni balozi wa Diamond Platnumz.
Diamond ni msafi.
Umeona sasa yeye hataki kuoga.
Diamond ni msafi lakini balozi wa Diamond yeye hataki kuoga, yaani michezo kuogaoga.
Hataki kuoga.
Sasa usafi wako utakuwa kwenye nini?
Lakini hapa ili nalo inatakiwa atuelekeze. Maana yake hatuwezi kumuelewa.
Comment nyingine?
Nyingine huyu hapa Fazaneli kutoka Instagram.
Ndio. Ndio.
Fazaneli anakuambia hivi, mwanaume unaogaje mara tatu? Huo ni tuache.
Kuoga mara tatu imekuwa ni kosa jamani.
Lakini ukiangalia ila kuoga kaka, kuoga ni maamuzi tu.
Ukioga mara tatu inakuwaje?
Yaani sio kwa mimi hapa lakini.
Yaani unajua kuoga inakuja automatically. Yaani kuna muda unahisi tu mwili wako yaani kama unakukera lazima uoge.
Lakini eti unaizingatia kaka, yani unaizingatia kwamba asubuhi, mchana, jioni.
Sasa ngoja nikuulize swali moja. Wewe hutaki kuoga mara tatu.
Ndio.
Sawa. Wewe ni fundi gereji. Ila ni mtu wa mazoezi. Asubuhi umeenda mazoezini, ukirudi
Hapo hiyo sawa, hiyo sababu.
unapiga ile tunaita nini? Picha fupi. Passport.
Sema asubuhi kuoga, asubuhi kuoga kaka inakata ngoma.
Tuna hesabu ya kwanza, umeoga asubuhi kutoka mazoezini. Hiyo ni lazima bwana. Huwezi kuwa umefanya mazoezi umetoka jasho usioge.
Ndio.
Si ndio?
Kuna miamba
Hakuna binadamu wa hivyo bwana. Mimi siamini bwana.
Kuna watu wanachukua kitambaa kile, kinapigwa hapa, kinapigwa hapa, kinapigwa huku, kinapigwa huku, fresh.
Wanaume?
Wanaume.
Hapana. Haya, ya pili, umesharudi sasa mazoezini, umeshaoga, ndio umeingia zako mzigoni, gereji pale. Umekichafua, umechakalika, umechafua, umechakalika. Sawa bwana. Jioni imefika. Umerudi nyumbani. Umeoga. Lakini kumbe wewe pia ni mtu wa gym. Ulivyorudi nyumbani.
Sema huyo sio mimi.
Kwa sasa ina maana ukitoka gereji unaenda gym hivyo hivyo, hiyo itakuwa ni gym gani sasa?
Sema huyo mimi sio mimi. Mimi bwana, kwanza vitu ambavyo sivitakagi ni kuupa mwili wangu shida.
Uogi.
Sasa kaka, naenda kukula, niambia nikimbie asubuhi kilomita 1 unalipa.
Huko tunaenda kwingine huko. Hiyo ni mada nyingine tofauti. Sawa.
Yeah.
Wiki hii hapa tunaendelea na mada yetu ya usafi, lakini leo tunaangazia sehemu ya usafi wa chumba au nyumba. Tuanzie hapo.
Ndio, ndio. Hapo hapo penyewe sana.
Ili chumba kiwe kisafi kinatakiwaje?
Penyewe sana. Nilivyoiona hiyo mada kwanza nililia sana.
Itweke chumba au mageto?
Hii ni mageto. Kwa sababu hujui chumba kina hadhi ya kuitwa chumba.
Geto na chumba ni vitu viwili tofauti.
Hapana, mimi naona vitu viwili tofauti.
Wanaume anatulisha matango. Geto na chumba ni vitu viwili tofauti.
Yaani kaa mwenyewe tathmini hapo unapolala hapo, hilo ni geto au chumba?
Kuna mageto ya kupangisha? Mbona mimi nasikiaga tu ni chumba cha kupanga.
Chumba cha kupanga, lakini sasa sisi wenyewe ndo tunaenda tunavuruga sasa. Bro, kuna chumba iko kaka, unaingia. Wewe unaingia kwenye chumba iko mwanangu, unakuta taulo lipo pale mezani, Vijiko viko huku.
Huo sio usafi huo.
Ni mwamba tu ambaye yuko busy sana na mambo yake.
Ubizi. Taulo limekuwepo. Chumba ili kiwe kisafi, wanaume tuambiane kwenye comments. Chumba ili kiwe kisafi kinatakiwa kiweje?
Yes.
Wewe unaonaje?
Ila mwanangu, mfano wewe unaenda kwa mshikaji jamaa yako, au sio? Umeenda kumtembelea, unakuta mwanangu shuka zile pale zimenyoshwa vizuri. Umeona? Yaani kapiga deki safi, yaani kusafi.
Shida hiyo.
Wewe kwa akili haraka haraka.
Ni shida hiyo.
Alafu vyombo anaviosha vizuri, hamna ukoko, hamna nini. Tuongee.
Kuna namna ambayo sisi wanaume tunataka kujitoa kwenye ile lawama ya kwamba wanaume ni wachafu, hawajali. Lakini
Hiyo isizidi.
mkuu yeye anatuvuta bado. Yaani hataki twende, anatuvuta.
Yaani kaka uno.
Kuwa na shuka safi, chumba kikiwa kisafi, vitu vimepangwa vizuri, ina shida gani?
Huyu hatakiwi kuoa.
Sawa, hata kama hajaoa, ina shida gani?
Yuko vizuri, haina shida.
Si usafi huo ndo tunazungumzia hapo?
Ni usafi huo.
Haya basi sisi tunawachia nyinyi mtuambie kwenye comments kama kawaida yetu. Sisi na nyinyi tunawasiliana kwenye comments.
Yes.
Instagram tunapatikana kama Fim Online, lakini YouTube pia tunapatikana kama Fim Online.
Ndio.
Chumba cha mwanaume kuwa kisafi na kimepangiliwa vizuri, sio mambo ya taulo umelikuta sijui kwenye sofa, sijui taulo liko jikoni,
Ndio. Mwamba jana alijisikia kutolala kwenye kitanda. Jana alitoa godoro akaweka chini akalala chini.
inakuwaje?
Vitu vingi kaka.
Sawa, lakini nadhani jambo zuri ni kuishi kwenye mazingira safi.
Ndio.
Tumezungumza usafi wa nguo, tumezungumza usafi wa mwili na vitu kama hivyo, kuoga na nini, lakini pia sehemu ambapo unaishi, ambapo tunazungumzia chumba au mageto, hata kama unaishi na mkeo, jaribu basi ku maintain usafi. Tunajua wake zetu wanajitahidi kutengeneza mazingira yakae safi, lakini sisi pia
Lakini pia si unaweza siku moja moja ukamsaidia mke wako kupiga deki, ukaosha vyombo, ukafutafuta kuta nini safi.
ina ubaya gani? Haina ubaya hiyo.
Ila kuna watu wakikukuta.
Tusitazame ndani tu. Tusitazame ndani tu.
Ndio.
Hata nje pia kuna usafi wake nje. Uwanja. Kuna sehemu ambazo watu wanazichukulia poa sana, lakini mimi kiukweli kwa sasa hivi nina muda kidogo.
Bro, unafagiaje uwanja?
Nina muda kidogo kutokana na majukumu, ratiba yangu ilivyokaa, muda wa kusema nitawahi kuamka nifagie na uwanja nifanye nini, lakini ikitokea inanihitaji mimi kufanya hivyo.
Ikitokea, ikitokea. Basi majaliwa.
Yeah. Ndio hivyo wanaume, tuhakikishe mahali ambapo tunaishi, chumba, uko zako ghetto, panga vitu vyako fresh, nini, fanya usafi, vitu vipangilie vikae kwa usafi kabisa.
Ndio.
Una nyumba, kuna watu unajua wamepanga labda au wanaishi wamejenga kwenye nyumba ambayo ina vyumba viwili, sebule. Unajua hiyo.
Ndio. Sasa
Ushakwenda jiko. Ushakwenda jiko la mwana. Kuna sufuria fulani.
Imebadilika hiyo.
Kusugua sufuria na yenyewe ni.
Kipengele. Ile inasuguliwa ndani sio nje.
Lakini sasa kwa nini umetoa kitu? Sawa. Umetoa kitu mboga fulani hivi, wali fulani au ugali fulani. Sufuria ya ugali inalowekwa, ya wali inalowekwa. Maganda nyanya nini tunatia kwenye sufuria. Sawa. Alafu tunaiacha siku ngapi?
3 4 hivi.
Huo ndo wanaume huo.
Huyo ni mwamba ambaye hana mambo mengi.
Ndo wanaume huo.
Ni siku 3 4.
Ndo wanaume huo.
So hatutakagi stress bro.
Anakuwa anataka kutengeneza uyoga.
Yaani akifika, yani hautaki stress, kwa ukifika unataka ufanye hivi tu. Afu inaniliwa, inamwagiwa tu maji, inachekechwa hivi, inaingia tena jikoni.
Hapana. Hapana, hiyo haiko sawa pia. Unapotumia vyombo vyako sawa, unaishi mwenyewe au una msaidizi au una mke au una nini, jaribu kutengeneza mazingira yawe safi, kwa sababu wanakuja marafiki wakitoka, sisi wabaya sisi, oya kwa tonge nyama.
Ndio. Tunakaangana. Si ndo zile stories zile ukawakuta wanaume wao madereva bodaboda wamekusanyana 10 20.
Kama upo juu unavunjwa.
Alafu kwanza hiyo wanasema ukiondoka umeishi. Kwa mnasubiriana mtawanyike wote. Tuangalie usafi wa kwenye vyombo, nadhani ndo swala hilo. I mean, kwenye vyombo nadhani ndo swala hilo la kujaribu kutengeneza mazingira pia ya vyombo na vyenyewe viwe na mpangilio wake, lakini pia viwe safi.
Ndio. Yes. Kabisa.
So unafika sebuleni unakuta kuna sufuria kwenye sofa sijui.
Hapana.
Nadhani kwa hilo tutakuwa tumeeleweka hapo.
Yaani ile unakuta mtu katembelewa na girlfriend wake. Yule girlfriend mpaka unamwonea huruma.
Kazi anazokutana nazo
Yaani unajua kabisa huyu akiondoka arudi tena.
ndani ya ghetto, ndani ya ghetto sasa. Ndani ya ghetto kuna mashuka, kuna pazia. Ila kuna muda tulikuwa tunazungumza hapa ukaniambia taulo.
Mama, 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 mama. Taulo.
Taulo.
Taulo. Hey, watu hawazingatii hapo.
Hivi nikuulize, hii tuongee watu wengine wasisikie, sawa?
Ndio.
Taulo lako unalitumia kwa muda gani? Kwa mkweli, kwa mkweli.
Hey, msema kweli mpenzi wangu.
Ndio.
Sema mimi similiki taulo.
Wewe sema. Sema tu kwa mkweli.
Bwana kiukweli mi bwana nimefua.
Mwizi.
Ngoja. Wewe tuendelee.
Kwanza unayo mangapi?
Nimiliki mawili.
Ha!
Moja nalo. Moja.
Kumiliki taulo zaidi ya moja pia sio wanaume.
We. Kaka, hiyo changamoto kumiliki. Mtafutie wakati kwa wanaume 20 wanaomiliki, wanaume wanaomiliki mataulo zaidi ya mawili. Unaondoka na mmoja.
Kwa sababu gani?
Mimi mwenyewe nahisi hapo mimi umenifunga kamba bro.
Kwa nini?
Unamiliki mataulo mawili. Kwa nikikuangalia
Shida yako mimi navyoelewa usafi na nikikwambia uhalisia wangu unanitoa, unasema huo sio wanaume. Hiyo ndo shida yako.
Hapana.
Sasa nikwambie, mimi na mataulo hayo matano.
Matano. Mwamba umekaza.
Na sio rangi zenu zile. Sio rangi zenu.
Umekaza. Umekaza.
Sio rangi zenu.
Umekaza sana.
Kwa nini ujifutie taulo mpaka yani unalisikia kwanza kama linakukwangua? Yaani limekomaa taulo.
Vimesimama nini? Uchafu umenoga.
Unakuwa unatafuta kona fulani ambayo kidogo haina hata harufu. Yaani kidogo ujifute. Kwa sababu gani?
Alafu sasa ndo hilo hilo. Yaani jana kafutia huku, kafutia huku. Alafu kesho anatoka kuoga, anachukua lile lile tena, anajifutia.
Passport. Passport. Kumiliki taulo zaidi ya moja wanaume ina shida na hiyo?
Kwa hiyo taulo linatakiwa lifuliwe mara ngapi?
Sio taulo moja, elewa basi.
Sasa si ndio tuende kwa kiwango? Sasa mimi nitaongelea matatu.
Ehe. At least uwe na mawili.
Sasa tuanze kwanza kwenye hili moja. Kwenye hili moja nifue mara ngapi?
Amna. Ile moja unaweza kutumia kwa wiki moja. Hakuna.
Aulishi tango. Aulishi tango.
Kwa nini?
Wiki.
Wiki moja tutumie lile moja, tunalifua lile, tunatumia lingine.
Wiki kaka, muziki wa wiki maana yake nimeoga wiki. Kama yule anaoga mara tatu kwa siku. Alafu mara wiki. Kwa hiyo taulo anajifutia 3 mara 7. Taulo anajifutia mara 21.
Ndio.
Hii picha ya taulo hii. Sura yake ikoje?
Taulo linatakiwa litumike kwa muda gani?
Hapo, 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 hapo. Mimi nina wasiwasi sana na majibu yako. Naweza bado nikaambiwa tena mchafu.
Huyu kuna shida huyu. Sema tutaenda mpaka wewe ukae sawa. Sawa, kuna mapazia.
Unakuta mwamba tangu alivyohamia kwenye chumba fulani alivyotundika. Vile ukilipiga.
Pazia linakuwa kama wallpaper.
Ukilipiga yaani chumba chote kile. Unajua ule moshi ule mtu akiwa stejini.
Mapazia ni kitu ambacho kinasahaulika sana. Mtu anachukulia kawaida tu.
Kwa wanaume hatuko serious. Hatuko serious kabisa bro.
Tusiende kwenye idadi.
Hapo uongo.
Okay.
Hapo uongo.
Kuna usafi pia ambao watu wengi wanausahau na wanauchukulia tu kawaida. Usafi wa mapazia. Pazia Baada ya muda fulani unatoa pazia, unazifua.
Ndio. Yes.
Alafu ujue mambo siku hizi yamekuwa rahisi rahisi, unajua. Kuna hawa ndugu zetu wanaitwa dry cleaners, sijui madobi, buku kufua nini.
Ndio. Umeona kweli mwanaume unakosa buku kweli? Eti.
Unazikusanya weekend unapeleka, unafuliwa, unazikuta ziko safi kabisa, unarudi na unaweka vitu vinakuwa.
Ndio hapo. Safi, hata mtoto mzuri akikutembelea anajua pa kuanzia.
Ehe.
Lakini anakutembelea hata pa kuanzia kwanza anashika kiuno hivi.
Muda mwingine unakuwa unalaumu, ah, mimi hawanipendi bwana, mimi sina kitu.
Ah, mchafu. Mchafu.
Acha uchafu.
Mtoto wa kiume, sisi wanaume sio wachafu.
Mwanaume ni smart.
Smart.
Lakini kuna jambo la mpangilio wa vitu.
Ah, bwana mimi siwezi kuwa upande wa mwanaume mwenzangu hapo.
Eh?
Ah, upande wa mwanaume mwenzangu hapana.
Kwenye mpangilio kuna matukio umekutana nayo.
Yaani kwa sisi hapa wanaume ule mpangilio, yani kwamba sufuria inakaa hapa. Nini meza inatakiwa ikae hapa isogezwe.
Takataka,
Takataka ikae hapa. Sijui nini ndo ya kuweka nguo chafu, si ndio? Zinawekwa hapa. Hapana.
mpangilio hatuna.
Sio kweli, sisi sio kweli. Kwa sababu sisi hapa, sisi ni sukuma bora liende.
Ubize.
Yaani hiyo ndio sababu mambo mengi tunawaza vitu vingi sana.
Sababu yako si ndio hiyo unasemaga? Ubize, tuko bize.
Umeona, sababu unamkuta wewe mmoja una majukumu mangapi?
Sasa kwenye mpangilio wa vitu na takataka hapa. Hapa bwana. Turudi kule. Turudi wapi? Turudi kule. Wavutaji.
Vipisi vinanazimia sehemu yoyote.
Wewe na dirishani unakuta majivu na kishungi, eh?
Huu ni shani alikuwa anapata nini?
Juu ya TV kuna kishungi.
Toilet.
Sebuleni kuna kishungi.
Mpaka toilet.
Yaani ukifungua mlango kwa mtu ukiingia kuna harufu.
Unakutana na hewa nzito ile mwanangu ile, alafu mwamba hana habari. Mwamba anaendelea na maisha yake.
Anakuwa ameizoea ile.
Ni fresh, fresh. Na perfume hatumii wala nini.
Lakini unajua kuna wavutaji mimi nishawahi kuwatembelea kwao. Ana kitu chake special. Na akikai ndani. Na kuna mtu unajua ukienda kwake ukiwasha ndani hata kama yeye mwenyewe mwashaji ugomvi.
Ugomvi panachimbika.
Atakwambia kakae pale nje.
Kabisa.
Vutia nje. Na hata kama ni nje kuna chombo maalum cha bwana hichi ukishamaliza kuvuta utaweka hapa.
Na alafu ustaarabu kama unatoka
Lakini sio uwanja mzima, yani una vishungi, njiti za kiberiti
yani hata kampuni yenyewe ikifika pale inakupa tuzo.
ya uchafu.
Au unaonekana ni unaungisha sana biashara yao.
Sawa, wanajua wewe ni mvutaji, lakini huwezi kuwa unatupa kila sehemu au kila sehemu.
Au zingatii sasa. Hapo ndo unapofeli.
Usafi.
Unajua kweli mimi kuna watu unakuta mtu anataka kuvuta, unaona kabisa anachomoka na zake pembeni, anatulia, tena hataki kelele. Anarudi anakaa fresh.
Safi kabisa. Kwa hiyo wavutaji, tuangalie pia namna ambayo tunaweza kutengeneza mpango mzuri, unavutia wapi, kinachobaki kinaenda wapi, njiti za kiberiti zinaenda wapi na nini.
Anazingatia. Ndio. Na kabisa.
Kwa hiyo na sio lazima mtu akifika tu kwa notice kwamba hapa ni kwa mvutaji. Sawa bwana.
Ifike stage mpaka mtu akuulize, unatumia?
Unatumia?
Kwa sababu hajawahi kusikia chochote.
Sawa, tunapewa nguvu na Fimifu Barber Shop hapo Kihonda Mazimbu Road.
Yes.
Muonekano mzuri wa nywele, uso, mambo ya scrub kidogo, facial, japo yeye hataki scrub na facial yeye hataki.
Yes. Sema nitajaribu.
Na nilimwambia aende awaone. Wao wakimuona tu huyu jamaa watasema ngoja, ngoja.
Sema mwanangu niliwaza.
Wao wakikuona tu watasema hizi nywele tuzifanye hivi, hizi ndevu tuweke hivi, uso wako unahitaji scrub labda ya asili au scrub ya sijui limao, sijui inashindikanaje?
Ndio. Sasa hapo kwenye scrub hapo. Hapo kwenye scrub hapo. Ni fresh eh?
Usipotoshe watu. Tukutane Fimifu Barber Shop. Tukutane Fimifu Barber Shop pale Kihonda Mazimbu Road kwa ajili ya kujiweka sawa. Usafi, wanaume tuzingatie usafi, tunyoe, tufanye nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes.
Gharama ni nafuu lakini huduma ni nzuri zaidi.
Yes. Ni nzuri kabisa. Yes.
Bwana, usafi tumalizane nao kwenye
Yeah.
Vazi sasa tuligusia gusia kidogo.
Ila mambo walitumaindi kama hivi leo tulivyowavunja.
Hatumvunji mtu.
Kuna wana wanahisi hapa mimi nawasema wao. Nakwambia kweli bro.
Haiko hivyo. Haya tunayozungumza ni mambo ambayo yanatuhusu wanaume wote duniani.
Hapo ameweka sawa.
Wanaume?
Wote. Hatujamsema mtu.
Kuna shemeji yangu mmoja yupo nchi fulani Ulaya huko sitaji. Ni mwanamke lakini akasema amejaribu kutranslate, umeelewa? Hiyo wanaume na baadhi ya vitu vidogo vidogo. Anasema hichi kitu natamani ningekuwa naelewa vyote mnavyozungumza.
Ah, sasa tufanyeje?
Umeelewa? Kwa hiyo tunashukuru na much love, asante kwa support yako na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Najua na episode hii pia atakuwa anatazama.
Much love.
Yeah. Tumalizie much love hapo, ameelewa hapo.
Nimepita nayo much love hiyo. Umo umo.
Haya, twende kwenye swala la mavazi. Tuligusia gusia kidogo.
Hivi bro, wewe unavaa kaushi? Ile nguo ya ndani ile.
Kiukweli hapo nisio muongo, mara chache sana. Na nahisi ninazo kama mbili labda.
Mimi sivai.
Ile ipo kwenye usafi. Ipo kwenye usafi ile.
Ile. Si ndio unasikia?
Kuvaa vest ni usafi.
Kwa sababu kwa mwanaume, mimi tena nimeambiwa juzi kwa wanaume inatakiwa uwe na vesti.
Ngapi?
Hapo sasa kwa sababu mimi sijawahi kumiliki vest.
Mimi napenda idadi, mambo ya idadi. Hata moja.
Kio niseme ukweli, mimi sijawahi kumiliki vest.
Mimi nahisi nazo kama mbili.
Sema mbili, mbili unasogea. Ila hatujui sasa.
Mara moja moja nikivaa kanzu nyeupe
Kwa ile unapobadilisha nguo unabadilisha na vest.
ndio.
Na inasaidia nini?
Wanasema jasho.
Jasho.
Lakini vesti na huku pembeni na ile duara ile kama mkanda ule.
Niliona vesti ya mwamba mmoja hivi. Ile nanili ile, si ndio? Ile
Ule kama mkanda ule.
mweusi.
Kwa chini kidogo.
Mweusi. Si hapa. Mweusi.
Inakuwa kwa sababu ya nini?
Ile. Si hapa.
Imerudiwa, imerudiwa, imerudiwa tena.
Imerudiwa ni afu pale afui
Yaani pale pamekomaa, ule uchafu umekomaa.
pamekomaa, imeganda hivi mwanangu, imekasirika bro. Lakini fresh sasa unajua mtu hawezi kumwambia. Unajua sisi ukimwambia mbele ya watu
Ni mtihani. Jinsi haifuliwi.
Jinsi wanasema jinsi haifuliwi, jinsi inafutwa. Hivi ni kweli?
Kwenye comments kuna mtu amezungumzia hiyo.
Jinsi.
Kwa tutaenda kuona yeye ameizungumziaje.
Kwa hiyo eti jinsi inafutwa. Hiyo mambo
Jinsi inafutwa, si ndio? Jinsi haifuliwi.
anakuambia ukiwa unafuafua sana inaisha. Ule mwamba anataka nguo zake asubuhi. Anataka ishi nazo miaka mingi kweli kweli yani. Sema yeye smart.
Kupiga pasi shati.
Kupiga pasi.
Uzee huo.
Ila sisi wanaume yani kama tuzingatie.
Ni uzee.
Yaani unakurupuka tu hivyo hivyo.
Sio usafi, ni uzee.
Mambo mengi yani unazingua.
Unapigaje pigaje pasi nguo?
Yani wewe vipi bwana? Hii fresh kabisa hii. Inapigwa pa pa pa.
Kwenye kola
Fresh. Kola. Issue.
issue.
Ni vile tu kwa sababu mpaka ukitaka kuona kwenye kola mpaka mtu akuonyeshe.
Afu kuna wanetu wanapigaga majezi wale. Unajua jezi. Afu jezi ina shida kidogo na jasho. Kama umewahi kunotice. Jezi na jasho ina shida.
So kuna watu wengine na jasho ile mpaka akivua jezi kwanza anaikagua hivi.
Mimi si Simba. Sasa ndio uvae jezi wiki.
Si ndio hapo?
Mmeshinda wiki iliyopita. Unavaa jezi wiki.
Ili iweje sasa? Hata kama kukomoana na uchafu humo.
Tunatesana. Yaani tukikaa na wewe tu inakuwa ni shida sasa, unasikia uvundo sio uvundo, kitu fulani sio kitu fulani.
Si ndio hapo? Na wabishi hao umkute katikati.
Alafu na watu fulani wanapenda mazungumzo ya hivi.
Uniambii kitu.
Wewe ndo nini?
Uniambii kitu.
Kwa nini?
Yule tunamchukua.
Unafanya hata sehemu ambazo mnaenda kuangalia mechi kwenye mabanda kwenye nini?
Kunakuwa na hewa nzito.
Eh, umenoti hiyo yenyewe hiyo kabisa.
Hakukaliki.
Ila hatuwasemi wao. Si umesema tunazungumzia kwa wote.
Kwa jumla.
Sawa.
Wanaume swala
Kasema Simba, umesema Simba, acha na Yanga.
tena hao ndio wanaongoza.
Yanga.
Kuna mtu mimi namjua anavaa jezi kila siku. Hiyo hiyo.
Wanarudia sana jezi bwana Yanga bwana.
Hiyo hiyo.
Si ndo hapo sasa.
Sio kwamba kwa sababu
Yaani mtu yani kisa umeshinda hii mara ngapi mtu tangu amevaa jezi katika ushindi ule mpaka leo eti anakwambia eti huu ndo uchawi wenyewe.
sasa lakini hizo chuki binafsi hizo. Hapo umeipeleka personal hapo.
Ah, tuendelee kaka.
Ndio hivyo. Jezi, unavaa jezi, unapenda kuvaa jezi, unapenda kuvaa t-shirts, unapenda kuvaa mashati, jitahidi na zenyewe, suruali, jeans, sijui nini, jitahidi na zenyewe ziwe kwenye hali ya usafi.
Ndio. Safi.
Ukivaa ukionekana smart, hata kama una hata mia.
Kweli. Kwanza unakopesheka.
Umeona?
Kama hapo wewe kaka. Mimi na wewe twende sehemu hapa.
Mimi
Wewe unakopesheka bro. Mimi yani mtu anajua kabisa hapa mimi hapa ukinipa 10,000 yani mtu anajua kabisa huyu ndevu zake jinsi zilivyo, nikimpa 10,000 huyu.
Nani atajua mimi sina mia? Kwa usafi pia una advantage unapata kama hizo za kuaminika sehemu, lakini pia unapata confidence ya kwenda sehemu yoyote ile kwamba mimi niko smart naweza kuingia hapa na hivi.
Yes. Unaingia kokote, unakutana na yoyote, unakuwa huna wasiwasi.
Unajua kuna hata hizi sehemu za starehe kuna watu namna tu alivyo yeye mwenyewe anakuwa anajistukia stukia yani. Yaani kuingia hapo ndani hakuna kiingilio, hakuna nini, lakini yeye mwenyewe tu anakuwa anajistukia stukia.
Unajua hapa sio kwangu.
Kwa sababu tu sio msafi.
Kabisa.
Yeah.
Za moto.
Kwa moto huku.
Za moto sana. Sijui inatokaje. Kuna kijiwe kile.
Nguo za ndani.
Ai.
Nguo za ndani.
Bora nanilia aliongea Yuda msaliti.
Sio nguo za kuvaa ndani ukiwa nyumbani. Tunazungumzia nguo za ndani, boxer.
Boxer. Yuda msaliti aliongea akasema yeye inategemea kama ni nyeusi. Haionyeshi uchafu.
Nakumbuka pia yule jamaa wa episode iliyopita wa Yanga yule. Ni Yanga ile. Ile jezi ni ya Yanga au ya timu gani?
Ile Yanga.
Yanga ile. Una uhakika? Wewe unachukia Yanga.
Yanga. Yule ni Yanga.
Yule alisema yeye ngoja, alisema yeye kubadilisha boxer ni emergency.
Wewe ukimwangalia tu
Yaani ikitokea.
ikitokea.
Kwa hiyo ni anaipigilia mwezi.
Afu ana habari. Ila sasa akanichanganya kuoga mara tatu.
Anaoga mara tatu, alafu boxer kubadilisha ni emergency.
Emergency. Kalinivuruga.
Kuna shida hapo.
Nikamwaza sana. Anaitwa Frank yule.
Hivi inakuwa ni kitu gani? Yaani sababu ni nini ya kuvaa boxer wiki mbili?
Mimi nabaki pale pale ubize. Tuna mambo mengi.
Unakuwa uko busy. Sio kwamba idadi, sio turudi kwenye idadi.
Vichwa vina vitu vingi sana.
Sio kwamba ndio hiyo hiyo.
Sema pia mtu unajua kuna watu kabisa mtu ana uwezo wa kumiliki boxer 10, 20.
Wewe boxer, wewe unavyojua wewe boxer. Kikawaida kawaida boxer bei ya mwisho kabisa shilingi.
Boxer mimi ambao nimenunua mimi.
Sio wewe kununua. Yaani boxer, yani umeenda sehemu ambazo zinauzwa boxer. Boxer bei ya chini kabisa ni shilingi ngapi?
Mpaka Bukujero. Mpaka Bukujero bro. Ukiwa uelewi umi 15,000.
Kwa 10 15,000.
15,000.
Inashindikana hiyo.
Sasa kuna mwamba unakuta bora kapige vyombo.
Nusu nusu 15. Kuliko kununua boxer 15. Anaona sio wanaume.
Anaona nini mwanangu? Sisi tuna mambo mengi.
Jambo ambalo si kweli.
Kichwa kizito, mtu haelewi. Lakini sasa kuna haja mimi nahisi tuwe tunakutana mara kwa mara.
Tuambiane.
Kama inawezekana.
Yaani cha msingi ni kuambiana. Afu ukiacha wa kuvaa boxer moja, wa kuvaa boxer moja wiki, wiki mbili, mwezi. Ukiacha hao, kuna wale wanapigilia jezi ndani. Alafu kama inatokeza huko. Alafu wanakuwa wanapenda jezi za njano, nyekundu fulani, mpaka inabadilika inakuwa nyeusi.
Yaani kabisa unaona kabisa mwamba huyu boxer ameshindwa kupata.
Ile jezi shilingi ngapi?
Ile wengine wanachukua kwenye timu zao
Za timu.
Za timu. Mwamba kwa ile pale za timu. Umeona? Kwa hiyo katika zile jezi zile pale, kwa hiyo alichomoa yake moja. Kwa mwamba alikosa bukujero kwenda kununua boxer.
Kwa ndo ile ile sasa inabidi tuishi nayo.
Sasa ndo ile ile mwamba ile ndo anaishi nayo.
Hatari sana.
Akipata muda anafua, kwani afuaji?
I say. Hii hapa ni Wanaume. Mimi naitwa yule boy Kachi, lakini niko na ndugu yangu.
Yes. Mr. Tonge Nyama.
Aha, tulikuwa tunazungumza usafi, tumezungumza episode hii, lakini pia tumezungumza episode iliyopita.
Ndio.
Nadhani kuna sehemu kubwa ambayo tumeifikia, ambayo tumeigusa na tumejaribu kukumbushana kwamba inakuwaga hivi, inatakiwa iwe hivi.
Yeah. Tunaongea, kwani kuongea ni dhambi?
Tumejaribu kukumbushana na kurekebishana, inatakiwa iwe hivi.
Hivi.
Kikubwa ni kuwa wasafi.
Eti mfano ushakutana na mwamba mmoja kachomekea vizuri, kavaa mkanda wa nje, umwambie kitu chini ana bonge la foengo, luksi moja karuka.
Hiyo si bahati mbaya tunaye bwana.
Kuruka luksi moja.
Sikiliza, hiyo ni bahati mbaya.
Maanake hajawa makini, hajazingatia.
Nisikilize, hiyo inatokea tu, ni bahati mbaya. Cha kufanya wanaume, sisi na nyinyi tuna connect kupitia Instagram, Facebook pamoja na Snapchat, lakini pia usisahau YouTube ndio na sehemu pekee ya kututazama vizuri kabisa.
Yes. Yes.
Hii hapa ni Wanaume na unaitazama kupitia Fim Online. Behind the camera mwanaume anaitwa iDirector Clevo X.
Oya, we.
Tukutane kwenye episode ijayo, tutakwambia topic ni nini. Wewe tufuate tu Instagram na social media zingine, tutakuonyesha tunaenda kudiscuss nini, lakini tumewasahau wanetu.
Yeah. Yes.
Twenzetu ukacheki comments, alafu sisi na nyinyi tutakutana tena kwenye episode ijayo. Asanteni.
Ila bro unanukia. Mnyunyu unausikia.
Anakuaje?
Bana fresh.
Kama kaa.
Barida wangu.
Naona kitu fulani cha Arsenal nini?
Unajua kacha. Kacha.
Tunapozungumzia usafi tunajumlisha na mavazi.
Yeah.
Usafi kwa mwanaume, mavazi pia yanahusika. Nimeona umetupia jezi, umenikumbusha jambo. Kuna hawa wenzetu hawa, sawa ndo timu yake na anaipenda, lakini akiamua kuipigilia jezi leo mpaka Jumatatu ijayo, akiamua kuipigilia jezi leo mpaka ichakae. Wewe unazungumziaje hilo? Limekaa kwenye usafi hilo?
Hilo halijakaa kwenye usafi, afu ukizingatia anaweza kuwa na hiyo hiyo. Sasa naona na anaipenda inabidi aiburuze sana, lakini takiwa nazo mbili tatu nini unakuwa unabadili nini ile. Afu unazifua, unazingatia kuzifua. Yaani kuzifua ndo wajibu wake.
Wewe umeoa?
Yeah, na mke na watoto watatu.
Na mke? Kwenye wiki huwa unamsaidia mara ngapi kufua?
Sio kwenye wiki tu. Kila Jumapili mimi nafua ngumu, yeye anafua laini. Sababu mke wangu mikono yake laini, basi naye nampa nguo laini. Nguo ngumu zote nafua mwenyewe.
Nguo ngumu kama hivi?
Kama jeans yani. Jeans nafua mwenyewe. Sababu mimi mwenyewe nazijulia jinsi ya kuzifua. Nikimpa yeye atasugua na brush ataniharibia kacha zangu.
Bwana, kuna wanaume wanasema jeans hazifuliwi au ikifuliwa inakuwa inafuliwa mara moja moja. Alafu kuna wale wanetu wanaume ambao wanasema jeans inafutwa futwa. Wewe unasemaje?
Jeans inafuliwa ila kuna mfuo wake jeans. So napikicha tu au naburuza tu na brush, hapana. Kuna mfuo wa jeans, alafu kuna mkamuo wa jeans, alafu kuna mwaniko wa jeans. Sawa, kwa hiyo jeans kama jeans inaweza kukata miaka 5 6 isichuje kutokana na mazingira ya ufuaji wake. Sasa kwa mtu asioelewa kweli, ananunua jinsi mfuo mmoja, jinsi imekata maji.
Kwenye ufuaji wa jeans, ukamuaji wa jeans na kufanyaje?
Kuna upikichaji wa jinsi.
Upikichaji wa jeans. Hem tuelezee hapo kupikicha jeans na pikicha.
Kupikicha, kuna mtu mwingine anachukua jinsi anaipikicha kama vile anafuata tambara la kudekia. Haifuliwi vile jinsi. Sawa, jinsi unaangalia sehemu muhimu. Sawa bana, ndipo unachukua kitambaa cha taulo unapitisha pale sehemu muhimu ambayo unaiona kabisa hii imechafuka sehemu hii, ndipo unapoifulia unapoikazia. Lakini sehemu nyingine zote ile jinsi unapomaliza kuiloweka tu kwenye sabuni, unaponyanyua unaloweka kwenye maji masafi, unatundika juu ya kamba, na usisubirie ikakauka na jua.
Yaani kishamaliza yale maji unaitoa jinsi unaweka kimvulini, jinsi inakauka na kimvuli.
Sasa sikia. Iko hivi, huko kote uko fresh mwanaitu. Mwanaume huko yuko fresh. Naona umetupia raba chini, si ndio?
Ya, na ndio mikato yangu.
Raba fulani.
Ya, ndio mikato yangu.
Sawa. Huo unavaa socks?
Ya, navaa socks.
Una pea ngapi za socks?
Na pea 9.
Pea 9 za socks.
9. Hata sasa hivi ukisema nikakuletea nakuletea, nyumba yangu ni ya 3 tu kutoka hapa.
Sawa.
Ya, na pea
Socks inavaliwa mara ngapi?
socks mimi ninapovua viatu navua na socks yake.
Inafuliwa.
Nafuliwa ndio.
Wanaume, socks inafuliwa, inavaliwa mara moja, ikivuliwa inafuliwa. Jeans pia inafuliwa. Masuala ya jeans inafutwa futwa, hakuna hicho kitu.
Cha kwanza kwenye chumba changu ni kuangalia mazingira ya chumba kama kupiga deki, kufagia na kutandika kitanda na mazingira mengine madogo madogo yafuatayo. Kutoka hapo kuoga na kupiga mswaki, kuangalia majukumu ya kikazi.
Shuka kama shuka.
Shuka kama shuka.
Shuka lako wewe unalotumia kutandika kwenye kitanda chako wewe hapo kwa wiki. Kwa wiki unatumia mashuka mangapi?
Kwa wiki huwa mimi natumia mashuka matatu, kila shuka moja huwa natumia siku mbili.
Kila shuka moja
Siku mbili.
fresh kabisa, na unazingatia kupiga deki nini asubuhi nini?
Ya.
Kwa hiyo utakuwa na mpango ule wa kuoa?
Kuoa kwa mwanaume yoyote, bila kuoa huwezi kukamilisha maisha kwa sababu hakuna maendeleo bila mwanamke.
Okay, sawa mwanangu, imeisha.